Recently, you know YY, you're one of the artists wenye wanapenda sana wakienda pale ushago wana post, ukiwa na mam pale una post. Juzi umetupostia pale ukiwa na kafood pale, avocado fulani, avocado bado unaifikiria hadi saa hizi.
Maze.
Ukasema hiyo siku yani ulikosa kukula ile food bado unaifikiria, but unfortunately another blog ilichukua ika misinterpret na ukasema you gonna take an action.
They actually did not even, misinterpretation is the wrong word for it. Misinterpreting means your motive sio mbaya. Unaget? But that blog motive yao ilikuwa tu mbaya because kama mimi nimesema juzi nilikuwa naambiwa nikule hii food, yani mimi nilikuwa nimesema nimeshiba. Yani sasa naona tu kwa picha yani fulu, itabaki story mimi na wewe. And then somebody come and says, and I caption hivi, "Not my type. YY says he dislikes the food that mamake alimpikia." So that is not a misinterpretation. That is pure malice. Na alini expose kwa bullying. Watu wanitukana sana because kuna watu wako wana post yangu. Wakaanza tu kunipasha because Kenyans are very quick to judge and throw stones. Walinirushia mamawe, wakaniambia nadharau mama yangu, and I'm like, do these guys know kama kuna mtu anapenda mama yake kwa hii Kenya? Yani sidhani kama yani vile anapenda madhangu zine, kuna mtu mwenye juu kweli, unaona? So I felt very bad wakicirculate picha mamangu for wrong reasons. And then hata hizo information ikifikia mamangu, mamangu anasikia ati huko nje ati nilidharau chakula yake, unaona? And you can't even start explaining, as in huwezi explainia mpaka muelewane ati mazee sio hivyo, watu walisema hivi. So yeye kwa mind yake mazee nilidharau chakula yake and ilinipaint vibaya sana kwa anybody.
Ilimfikia?
Yes, definitely ilimfikia. And any other person mwenye hanijui poa ananichukuaje? Because kuna watu wenyewe wanaonanga story yako once na hata hiyo na tena. Hata mtu akuja come out clean, hiyo siku ya kucome out clean hataona. Unaona, mtu aliona tu ile siku ulitukanwa, but ile siku msee alikuapologizia hakuona. So the only memory that they have of you is what they said about you. So hii life, what makes us who we are is our names. It's your name. By the way, you can be very talented, but with a bad name. You can be the best pianist in church, but with a wrong reputation, bad name, unreliability, mtu mwenye hajui kucheza atacheza hiyo siku. Una get? So jina ndio sikula nayo na nilisikia vibaya because I've tried so much to protect my name when it comes to family na nini, and wali try so bad kunitarnish and nilifeel vibaya about the same. So that's why nilisema it's good to take a legal action because a lot of most of more often than not wao fanya hivyo because hakunanga consequences, because at the end of the day ati, "Oh, you're supposed to be mature," watu wananiambia, "Ah, just let it slide."
Be the bigger person.
Yeah, be the bigger person. It's high time the smaller person becomes the bigger person. Yes.
Okay. Have you initiated any form of legal action kwanza kuwafanyia or you're still thinking about?
Yes, juu leo ni holiday na serve kesho. Yes, kesho ni Tuesday. Yes, I'm serving them tomorrow. Yes, with a demand.
Okay. And so far have you maybe wamekureach out mka communicate?
Wame reach out. They have actually reached out to me and tried to apologize kwa nini yangu. But they're still apologizing wakisema well, misinterpretation, which is wrong. They did not misinterpret. They actually said something that I did not say. They lied. They should just say, "We're sorry for lying, not for misinterpreting." Because misinterpreting means motive yako si mbaya, but their motive was pure, ilikuwa wrong. So that is why na wakaniambia they are consulting their team. Niliwaambia, by the way, kama mnataka kuapologize, si apologize to public juu mlinichafua publicly. Sasa mnakuja kuapologize hapa kwa DM, but jina bado imechafuka kule nje. Wakaniambia wana consult kama watu wa Tuko. They're consulting with their team to see if they can apologize publicly. Yeah. So as they consult, I'll serve them. Yes, I'll seek legal redress. Yeah.
Okay, in our online space, I don't know why, when a public figure is subjected to insults and everything, jina imeharibiwa, always the fans wanakuanga like, be the bigger person.
Yes.
Sijaielewa.
Always wanaambiwanga be the bigger person. And I ask them one thing. They ignore that we are human beings with emotions and we also deserve love and we deserve to be cared for and we also need empathy. And mi wasema kitu moja, msee ukipata na msee tao sahi na kutukane utampiga. But mbona msee akikutukana Facebook, it is okay?
Exactly.
Unaona? Why is it okay? And unaambiwa wewe ndio upigwe. So the reason why hii kitu hii trend haitaisha because msee anaweza kutukana pale yenyewe amekutukana hivi na umwambie ni aje hivi na hivi, alafu watu wakwambia hapo Wewe ndio kupiga the bigger person instead of telling this guy, "Bro, you did wrong. Umefanya wrong kuinsult Eve." Wewe ndio Eve utaambiwa wewe ndio unafanya vibaya kumjibu instead of you are doing wrong to insult. So it's high time we tackle the problem, not mwenye amekosewa. So see, we handle victims, and this is the problem and you up even with the rape cases, we focus on the victim. Oh, sijui alivaa aje, oh, sijui alifanya nini. So we always punishing the victim na tunaacha ule mse mwingine scot free, yeah.
The last question, YY. Lately kumekuwa na history. It's between online creators and artists.
Yes.
You are an artist, umekuwa kwa game for a while now. Kuna history inakuwa yani wasanii wa Kenya hawa understand showbiz. Tukitokea pale kwa event, nimekuja hivi YY, YY ananiambia one minute, one minute, YY anahepa. Like wewe kama artist, una understand aje history ya showbiz and the fact that a person anaweza kuwa hako willing kuonekana kwa camera, maybe that particular day, maybe they're having a bad day, I don't know. Do you think ni mtu haelewi showbiz?
I'll break it down like this. Number one, everyone has their own will to choose what they want. God gave us a will to choose what we want for ourselves. And an adult knows what is good for themselves, for their soul. Mimi kama sitaki kamera, sitaki kamera. Una get? And I've seen that ikisafiri mtu akisema online, kuna jamaa fulani, I think it's Kioko. I will not sugarcoat anything, eh? Kioko said that nini showbiz ndio kitu poa, mnahepa kamera nini, yet in the real sense ana ajam juu alikuwa anataka kusaidia huyo msanii, ana jam because hajapata content, ana jam juu hajapata content. It's about content. Huyo msanii mwenye alikuwa anataka akiisha hata na kuminterview. So it's not about the artist, it's about him. And this is just like any other business. Unauza pale mkate, huwezi anza kuniambia kuleni mkate bwana, nyie hamtaki kuunga, nyie hamtaki ku... No, this is just like any other business. If I don't want it, look for somebody else to nini. On the other hand, some artists should also need to understand when time is right timings for things. Saa zingine hizi ma interview mbili tatu hivi ameniita pale, nimekataa. You never know. Let me give you a story. Si kuna tu msee mwenye unapata ni upcoming kwa interview, si ndio? Ameenda ka interview mtu, ikamjenga huyo interviewer. So unapata it was the first time alikuwa ana try kuinterview an artist, alafu interview ikago big, ikasaidia huyu interviewer. So sometimes wewe kama msanii umelalia grace ya interviewer fulani. Sometimes ni hiyo interview yako ilikuwa labda ijenge ule online creator na uka so unapata labda hata interview yako yenye ilifanya ukai go big, ukirudi chini ujiulize, manze, kumbe bila interview kuna kitu yenye labda kuna process. Of course bado at the end of the day ungefika mahali ulifika, but labda inge slow. So wasanii wasikuwa nakataa ma interview na maroho mbaya. Unafaa unakata vi genuine, unasema ni aje, I won't do this because of this and this and this and that and this and that, but si ati ah, hizo kwendeni huko nini, because at the end of the day we need each other. Ukipublish story yangu leo, mi nikikama upublish story yangu, inamaanisha next time ukipata na kitu yangu mbaya kama online media utatry sana kunisafisha. But nikiwa in bad books na wewe kama online media ama creator, siku utapata kitu yangu mbaya utaacha. Atupate msee amekutumia nude ya msanii na mkwangi ni good, huyu ni msee unamwitango kamera anakataa. What are you going to do? Nichapisha. But now if you have a good relationship, you create the industry. So I would like this thing ikue in harmony, ikue let's respect the artist's decision of not wanting to do it, because pia saa zingine ama online creators wengine wana nag. By the way, uko pale unataka ku have a good time, uko kwa club umekuja tu kujivinjari, mzee anataka kutoa kupeleka sijui kwa kona wapi, ujivinjari, uko na familia, unaona? So let's respect each other's space and vitu zita move smooth.